Kwa urahisi na itakayodumu kwa muda mrefu zaidi. Dumu ZAS, mabati inayodumu kudumu. Bidhaa bora kutoka Mabati Rolling Mills.
Mimi ni Carol Nderi nikiwa Nyeri na hii ni KTN News.
Junior pamoja na wakili mtajika Bobby Mkangi. Mimi ni Tom Japani na kipindi ni Kenya Leo, ambapo leo tunauliza, je, uchaguzi wote wa kisiasa ukiwemo hata mchujo wa vyama vya kisiasa utekelezwe na IEBC? Na hapa tumepokea baadhi ya jumbe kutoka kwa Patrick. Anasema, Patrick ukiwa Kisii, unasema Bwana TJ umefanya vizuri kucheza sauti ya Tuju, kwani Jubilee hujigamba sana, na ukweli ni kwamba Jubilee ina wenyewe and there is a lot of conflicts of interest, and even Nairobi's nominations has been postponed for the second time. There's still a looming failure in their forthcoming nominations. Patrick kutoka Kisii. Na hapa Henry Mbugua Kahuria kutoka Bomet anasema even Rome was not built in a day, so Jubilee was incapable of conducting nominations in a day. Wakili mtarajiwa Laton ukiwa Turkana anasema kabisa ni kweli kusema hivi kuwa tume ya IEBC si vema waweze kupanga mchujo wa uchaguzi, manake kura hiyo inapaswa kuwa ni ya amani na haki. Sijui anamaanisha nini kama IEBC ikifanya hizo kura itakuwa ya amani na haki, lakini ukweli wa mambo ni kwamba mchujo wa vyama vya siasa umekumbwa na changamoto za uchache wa karatasi, majina ya wanachama kukosa kwenye sajili, vurugu, madai ya wizi wa kura na fujo. Je, vyama vya siasa vitakuwa na haki ya kuikosoa IEBC na hali huendesha shughuli kubwa zaidi kote nchini huku ikikumbwa na changamoto chache kuliko zinazokumba vyama vya siasa? Na je, nani anafaa kutekeleza sheria za vyama vya siasa ili kuhakikisha nidhamu katika vyama? Na mbona chama cha ODM kwa mfano hakikumwadhibu Sospeter Ojaamong, gavana wa Busia, hata baada ya wafuasi wake kupatikana na karatasi za kupiga kura na hata kushtakiwa kotini? Ni maswali wa Kenya wengi wanajiuliza, na nitarudi kwako Senator. Manake ODM, na samahani kwa sababu unawakilisha NASA katika kipindi, itabidi uzungumzie ODM. Wamekuwa na madhambi mengi kote. Ukienda hata Nyali hivi sasa, rafiki yangu mwenzangu katika kazi Mohamed Ali amelia sana, anasema kura zake zimeibiwa. Ukienda Taita Taveta, Gavana Mruttu anasema wazi maeneo ambayo ni ngome zake, polling stations 5 katika Taveta, wacha Taita sasa. Hakuna uchaguzi ulifanyika kwa sababu makaratasi hayakutumwa kule. Ili hali kura zikahesabiwa kwa ngome za mpinzani wake na akatangazwa ameshinda. Ukienda Busia, sote tunajua kilichotokea. Kisha tunakaa hapa na kusema kwamba vyama vinafaa kufanya. Sasa tunauliza, nani anayefaa kuunda hiyo sheria? Najua ni wanasheria ambao ni senator na wabunge, lakini hapa afueni itoke wapi?
Wakati tulipata ripoti za, na ni vizuri niseme kwa sababu unajua ukweli ukisemwa haijalishi uko pande gani, kwa sababu ukweli lazima ukithiri.
Ndio.
Jambo la kwanza, mimi sikuridhika na uamuzi ambao ulitolewa na wale ambao wanasimamia uchaguzi wa ODM katika sehemu ya kaunti ya Busia. Na ni kwa nini? Kwa sababu hawakutoa suluhisho yani kwa nini mtu alipatikana na makaratasi na kwa nini hakuadhibiwa. Kwa sababu ile jambo la kusema tumepata makosa lakini enda mrudie si sheria.
Si sheria. Naam.
Si sheria kwa sababu yule ambaye ni mpingamizi wa Governor Sospeter anasema hivi, ni nini ambacho hakitafanywa tena? Kwa sababu hiyo ni ngome yake. Wanaweza hiyo makaratasi walitoa wapi? Walipatiwa na nani?
Kwa hivyo unachosema ni kwamba sheria angechukuliwa Angeadhibiwa Governor Ojaamong.
Angeadhibiwa vikali. Ojaamong na aondolewe katika kura za Busia. Hiyo ndiyo sheria.
Ndio sheria.
Uamuzi ambao ni wasawa ni kusema kwamba tukija kura za tarehe 8 na wewe uje na box, ballot box imejaa kura zako, utarudia ama utaadhibiwa?
Ndio.
Kumbuka Mheshimiwa Wetangula alipatikana na makosa ndogo sana, na kwa sababu ya makosa hiyo kura ya Bungoma County ikarudiwa yote.
Ndio.
Na hapa mtu amepatikana na makaratasi ya kupiga kura. Kama wewe ni wewe ambaye unagombea na yeye, utakuwa na comfort gani kwamba ukirudi hatafanya tena hivyo?
Kwamba hatarudia tena yale Na.
Kwa sababu inaonekana kwamba huyo mtu, kuna mtu katika board alimpatia makaratasi na akaiongezea. Na kila mahali ukienda kuna hizo hitilafu.
Umesikia hiyo ya Taita Taveta?
Taita Taveta nilisikia na ilitangazwa na akatangaza, na badala ya kurudia wakasema kwamba wanasema kulikuwa na mvua. Kama kulikuwa na mvua na wako wajapeleka makaratasi, ule ambaye alikuwa returning officer wa Taita Taveta County angetangaza ni nani ameshinda, kwa sababu kura kama vituo 5 hazijapiga kura, kura haijaisha.
Ndio.
Wangengojea mpaka vituo hivyo vipige kura na wasikubali matokeo yatolewe.
Ndio.
Na kama walijua kabla ya jioni kwamba sehemu hizo hazitapiga kura, wangetoa ilani mapema. Yaani you make a postponement in advance.
Lakini nyinyi kama viongozi wa chama, tuseme muungano wa NASA, mnafanya nini? Manake inaonekana wazi, kama sijakosea wakili, ni kama ambao NASA wanapanga kushindwa kura. Wanapanga kushindwa kwa sababu watu wengi
Anani mpaka kushindwa?
Unajua
wamesononeka, hakuna umoja, badala ya wao kuja pamoja. Kusema ukweli tu kisiasa, ukiangalia hivi sasa.
Kuna ndugu yangu, wale ambao wako Jubilee pia wanasema wanataka kuja NASA. Kila mtu ananungunika boss.
Lakini angalau wa Jubilee wamejipanga. Wao wanasema tatizo lao kubwa tu ni kwamba watu walijitokeza kwa wingi sana hadi wao wenyewe wakashangazwa.
Bwana, hilo bwana si hilo si sababu bwana.
Lakini tumeona kwa vyombo vya habari, na ndio maana nikasema tatizo zuri.
Ila si sababu.
Nyinyi tatizo lenyu ni kwamba mtu gavana mzima anaibiwa kura na anapewa visababu vidogo kama kuambiwa kwamba kumenyesha mvua.
Wewe
Kisha huyu mwingine anashinda, anamshinda gavana, anavunja sheria.
Lakini wacha nikwambie hivi.
Alafu tunamtaja registrar. Huyo registrar hata Wakenya hawamjui. Maanake hakuna chochote.
Anaitwa Lucy Ndungu. Anaitwa Lucy.
Anaitwa Lucy Ndungu. Najua jina lakini si
Huyo ndio registrar of ajulikani, lakini hilo ndio jina lake.
vijana wanasema I don't feel her. I don't
Ushawishi
Yeah, hakuna ushawishi
Amfeel
ushawishi
wowote. Hakuna makali, hakuna lolote.
madaraka yake yasikiki, yamfikii.
Na naongea hivi kwa sababu hatimaye atakayeumia ni
ni mwananchi.
Mwananchi.
mwananchi Mkenya ambaye katika ule uchaguzi watapiga kura kwa nini misingi ya vyama, kisha wataingia viongozi ambao hawajui mbele wala nyuma
Ehe. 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 Kweli, yani haya mambo yote hii vurugu, wasiwasi, taharuki yote inahujumu haki za wananchi za kikatiba, haki za kujieleza kisiasa, kujishughulisha katika masuala ya kisiasa, kuwa katika vyama.
za wananchi. Naam.
Kwa hivyo wale ambao wanasimamia hii mipango alafu hawaisimamii kwa njia ambayo ni dhabiti, kwa namna kubwa sana wana ihujumu hii haki ya wananchi. Na hapa ndipo sasa demokrasia inaanza kukuliwa na kunyonywa. Unajua, inanikumbusha tukizungumza haya yote na nikiangalia katika runinga, nikisikiza redio, nikisoma magazeti, inanikumbusha wimbo mmoja wa mwimbaji kutoka Nigeria alisifika sana, Fela Kuti, na mwanaharakati wa haki za kibinadamu.
Ndio. Kuti, naam. Ndio.
Aliweza kusema hapa Afrika hatuna democracy, tuko na democracy.
Democracy.
Democracy, yani demonstration of craziness, crazy.
Huenda wazimu wa demokrasia.
Na ukiangalia mambo ambayo yanajitokeza hapa Kenya na mwananchi kuumia, wakuu ndio wanafaidika, vurugu zikitokea, ni hivyo hivyo Fela Kuti alivyosema kwamba hapa Afrika ni democracy, it is not democracy.
Naam.
Kwa hivyo wananchi bado haki yao na njia za kujieleza kisiasa na kupitia vyama, na tunaona kwamba kama ulivyosema hii changamoto ya Jubilee kwamba wananchi wamejitokeza na kuwa wanachama, wana imani na chama, lakini Wasimamizi wakuu wanawaangusha wananchi. Kwa hivyo pia lazima tuliangazie hili swala katika muktadha wa katiba yetu na muktadha wa kwa nini vyama vya kisiasa vimelindwa katika katiba, na ni kwa sababu kama tumekuwa tukitaja viwe vyombo vya kuwawezesha wananchi kushiriki katika masuala ya kisiasa na kuboresha maisha yao na kuikuza.
Na kukuza hiyo demokrasia. Naam.
Lakini mambo yakienda hivi basi tunawaangusha wananchi.
Naam, naam, mheshimiwa.
Nilikuwa nataka kusema kwamba tumemtaja Registrar of Political Parties na nimesema kwamba ni nini ambacho kimefanya vyama vya kisiasa kidogo viwe na utovu mwingi wa nidhamu, na nimesema pale mahali watu walianza kuvuka vyama vyao na kuviasi vyama vyao, na Registrar of Political Parties akawa ana uwezo ama ameshindwa kuwajibika kusema kwamba kikatiba ukihama chama chako unafaa kuenda uulize ruksa wale ambao wamekuchagua. Hapo ndio maneno yalianza kwenda mrama, kwa sababu wale ambao wanasemekana ndio vibabe au ndio wanasimamia hivi vyama hawafai kupatiwa ruhusa ya kuvunja sheria. Wanafaa kufuata hiyo sheria. Na hiyo ofisi ya Registrar of Political Parties iko kwa katikati ya idara ambayo inaitwa Attorney General's Chambers. Kwa hivyo hata tukiuliza maswali, wewe jiulize, Attorney General wa Kenya ameenda wapi? Ni kwa nini asemi chochote?
Hatumsikii. Hizi halmashauri zingine zote, institutions ambazo zinafaa kulinda demokrasia hatuzisikii.
Zote zimeenda wapi? Gracia.
Maanake mi naona tunavionea vyama vya siasa.
Haya, ujiulize, ni watu
Kama chama cha Jubilee kina miezi mingapi? Hakijamaliza hata mwaka mmoja.
hata mwaka, ni watu wangapi wamefikishwa kotini kwa sababu walipatikana na mapanga? Ni watu wangapi wamepelekwa kotini kwa sababu walichoma makaratasi ya ballot papers? Ni watu wangapi ambao walizuia barabara na wamepelekwa kotini? Nani alisema sheria tukifanya uchaguzi wa mchujo, sheria isisuspendiwe kwa hizo siku ambazo tunafanya mchujo?
Lakini ningependa pia kukosoa upinzani. Utanisamea leo na
Wewe ndio mpinzani, hakuna shida.
upinzani inasemekana kwamba vigogo upinzani, Kalonzo Musyoka, Raila Odinga na wenzake, inaonekana wazi bayana kwamba wana watu ambao wanawapendelea katika kila sehemu ya uwakilishi bungeni, MCAs na hata governors, na wanaingilia zile kura, na ndio maana inaleta hii vurugu kote.
Vurugu kila mahali, hata Jubilee kuna watu ambao wanasemekana wanapendelewa. Umemwona governor wa Mandago akisema wale watu wanafaa kusema ni serikali ni watu wawili, Uhuru na Ruto.
Mandago
Wale wengine ambao wanasema ni serikali si serikali ni wafanyikazi.
ni wafanyikazi wao.
Kila mahali, hata Makueni kuna watu wanafikiria kwamba kuna mtu ambaye amependelewa, kuna mtu ambaye amezuiliwa ili asipingwe. Hilo ni jambo ambalo ni kitu ni kihistoria, ni ya kitambo. KANU walisema hizi vyama vina wenyewe.
Na ni kweli vina wenyewe.
Vina wenyewe.
Na ni kweli, ni kweli vyama vina, ni kweli.
Lakini wajua kuna mahali sijui kama Kibwezi iko Makueni? Iko Makueni.
Kibwezi kwa Makueni. Tembea Kenya. Ndugu yangu.
Mbunge wa Kibwezi Patrick Musimba, Kibwezi West, kwa mara ya tatu anasimama kama mgombeaji huru na amepigiwa mara mbili.
Kibwezi West. Amesimama. Independent, yes. Amepigiwa mara mbili. Hiyo ni kusema nini?
Hiyo ni kusema kwamba watu wa Kibwezi West hawaangalii chama, wanaangalia uwezo wa kiongozi.
Watu wa Makueni walinichagua nikiwa mtu mchanga na wanijui.
Naam.
Watu wa Makueni wamefungua macho na wanajua.
Inaweza sema, wengi wanaweza sema kwamba wewe ulifaidi kutokana na sifa ya baba yako.
Ni kweli, lakini hakuna kitu kiliwasimamisha kuchagua mtu mwingine.
Ndio.
Wakiamua jambo wanalifanya.
Ndio.
Mheshimiwa Patrick Musimba ni mtu ambaye akiingia hata Kibwezi West azungumzi hata na lugha ya mama, anazungumza na Kiswahili na bado anachaguliwa.
Na bado anachaguliwa.
Ni kusema kwamba ni watu ambao wameelimika. Hilo ni jambo ambalo hata mwenzangu anafaa kusema. Tulikuwa tukimezungumzia voter education.
Ndio.
Ni kwa nini mnamchagua MCA?
Ndio.
Ni kwa nini mnamchagua gavana? Ni kwa nini mnamchagua seneta? Watu wa Kibwezi West unaelewa kwa nini wanamtaka na wakamkataa jamaa anaitwa Kaleme Ndile ambaye ukisimama naye kwa jukwaa mwenzangu itabidi ukimbie.
Wanaelewa kwa nini wanamchagua Musimba. Matusi.
Maneno.
Naam, wakili.
Tukiongea kuhusu pengine tu chapio tuone kuhusu wagombea huru, Naona wakati huu kwa sababu
Ndio.
Watakuwa wengi.
ya hii michujo itakavyoenda, naona kuna
Ndio. Tutakuwa na wagombea huru wengi zaidi katika
huru wengi na wengi pengine watafaulu. Unajua kule nchini Uganda wagombea huru wamewapiku, idadi yao imewapiku wagombea wa wapinzani.
Ni kweli?
Wapinzani.
Kule independent candidates
Oh, okay.
Ndio, ndio wengi.
ama MPs ndio wengi kuliko opposition.
Aha. Kwa hivyo serikali itakayokuwepo itakuwa na matatizo.
Ni kweli?
Kwa hivyo hapa tusipochunga na michujo pengine ikifikia siku ya makataa na wagombeaji wengi watahisi kwamba vyama vyao viliwahujumu na kuwadhulumu, watahamia na kuwa wagombea huru.
Watahama.
Kulingana na wewe kama mwakili, hiyo inaashiria nini? Inaashiria labda kwamba vyama vinagandamiza demokrasia?
Na ndipo tulianza hii hoja kusema kwamba vyama sio vyombo dhabiti kwa sasa vya kuendeleza
Aha.
Demokrasia.
demokrasia na kuilinda haki ya Wakenya ya kisiasa.
Aha.
Kwa hivyo kwa sababu hii na hayo mambo ambayo tumezungumzia kwamba vyama vina wenyewe, kuna unajua hata huwa nashangaa katika sheria ya vyama vya kisiasa, Political Parties Act, kuna sehemu ambayo inataja sponsors, wadhamini wa vyama na inatambulika kisheria nani mdhamini na mambo kama hayo.
Sponsors. Ndio. Nani?
Kwa hivyo ni kama kukuza hiyo dhana ya kwamba vyama vina wenyewe, kwa sababu wale ambao walitoa hela nyingi ama rasilimali nyingi, mawazo kuanzisha vile vyama, tunaona kwamba hata baada ya muda hao hao ndio wana ushawishi mkubwa, na ingawaje taasisi halmashauri zinatengenezwa ndani ya vyama, huwa mwishowe inaondokea ni kwamba lazima hizi taasisi na halmashauri zifanye maamuzi ambayo yanaambatana na wale wadhamini wakuu ama wenye vyama.
Mm. Ndio. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo demokrasia inahujumiwa kwa njia hiyo katika vyama.
Kuna changamoto na nilikuwa nimezungumzia jambo hili.
Ndio. Na mheshimiwa, wacha nikupatie nafasi baada ya hii, kwa sababu kwa wale ambao wanatutazama kupitia kwa runinga ya KTN News, tutawaaga, lakini tutaendelea kwa radio 102.7, Radio Maisha.
Na
Na swali ambalo tunauliza siku ya leo, swali msumari ni je, uchaguzi wote wa kisiasa ukiwemo hata mchujo wa vyama vya kisiasa utekelezwe na IEBC? Na bado tunaendelea kupata jumbe zenu hapa, nikiwa na ujumbe kutoka kwa Meshak Leteipa kutoka Kilgoris, anasema ukweli.
KTN News. Get the whole story.
Not only does Kwale County boast of the multi-billion shilling mining plant run by